Mnasikia combien de fois tuko na devoir ya kusupport ba artiste ya kwetu, juu ile talent ni talent mzuri, jamaa naimba, anadepense makuta yake kuanzia kucompose, anabeba kwa Kenny Beats, anamtengenezea beats, anaimba, anatoka anaingia kwa Gabriel Shoot, anamshoot video, anaingia kama kwa Sam anamshoot video, anaingia hapa kumoria, anafaa promotion ile yote kwa tumikisha makuta, na kama tumsupport vraiment ile haitakuwa tunakuwa tumtendei haki, eh? Ukiingia kwa YouTube channel ya ule jamaa, utakutana nyimbo yake pale, unapashwa isupport, unaiangalia, unaipartage, commentaire, una like. Ile ni baraka sana. Utaweza kumpatia makuta, lakini ile kitu ulimfanyia yo peke pale vile inatuma naye anajisikia ke haiko na nager mu désert, kama ndio kuna nager mu désert, unaona? Donc support ni ya maana sana. Acha nikimbie kabisa, ni accueillir invité wangu wa kwanza kumsa juna na wakati nakimbia sana. Karibu sana mzee.
Starehe beaucoup.
Ushakaribia tena.
Ndio.
Jitambulishe tena kwa mafans.
Ah, kwa majina naitwa White Officiel, niko artiste humoriste wa hapa Bukavu.
Sasa mbosa huko unaongea unakuwa serious sana kusura, nijua nini?
Ah, ndio tukisina kwaka.
Na kupania ni vile vile.
Ndio.
Haupigake ba petit.
Eh? Ah, bapeti kama wanafanya makosa wanampigiwaka.
Lakini kwa pina yake yako anakuogopaka.
Eh?
Kwa pina yako anakuogopaka na
Wapi ule?
seri yako supana. Ule mwenye ambiaka ule.
Ata.
Juu sura yako inakuwa serious sana, donc hakuna kucheka pale.
Ah, mimi nachekaga sana, me haiko saa yote.
Wala unachekesha batu, mewe hauchekesha, haujichekesha kama ndio kujichekesha.
Na mimi nachekaga.
Abo?
Na mimi nachekaga na nachekeshaka.
Ni kitu gani yako ushafanya mpaka na ukiangalia unaikala unacheka tu?
Eh?
Kitu gani ushafanya mpaka na wewe sasa unaikala ukiangalia tena na unacheka tena?
Satu vile ma video zangu. Sana naziangalia kwanza nacheka sana.
Abo?
Juu zinachekesha.
Juzi nacheka. Eh bwana, White Officiel, la fois passée ulikuwa tena mtalent pire. Vu que hatukuweza développer masolo sana, utaweza tuambia bref biographie ya White Officiel.
Biographie ya White Officiel.
Yes. Yeah.
Donc, White Officiel iko jeune talentueux wa hapa Bukavu, nazaliwa hapa Bukavu, nakomalia hapa Bukavu. Donc ile jina ya White haiko ndio jina yangu ya kweli. Jina yangu ya kweli ni Elisha. Alors sasa niliwezaka anza sasa comedy, njo nikawezaka jipatia ile jina ya White Officiel.
Okay. Ni changamoto gani ushakutana nayo maisha wala mu carrière ya kuchekesha mpaka ukakuwa déçu ukasema omwe ni viache tu sitachekeshaka tena?
Ye ishanifanya nikuwe déçu. Vraiment ishanifanya nikuwe, donc sio onaka juu kama unaanza kitu il faut unakuwa unajitumainia kwanza mwele kitu na unajua objectif yao ni nini. Hata watu bakunani bakucheke, donc baanze kuambia uko afa buduru, kama tu unajua vyenye uko amo hauwezi kuwa déçu.
Hawezi kuwa déçu.
Hata
Maki hakuna mtu masha kuvunja moyo depuis.
bebashanivunja moyo ni ba trop, ni ba mingi.
Sa neno gani swate ile neno banaweza kuwa bashakwambia maneno ya mingi ya kuvunja moyo, lakini kuna kwa mwa kupatia jeto mpaka wapo kikalo na wazo unasema huyu jamaa kabisa alinigusa.
Ha. Donc maneno ya bashaniambia presque wote tu wanaweza kaniambia uko mubuduru hakuna venye uko amo.
Kisha naona ajikonsolea yeye sasa.
Na mie najiconsole sana, naona sa naanza waza avenir ya venye niko afanya.
Na pour kufikia kwa ile avenir uko na waza, il faut unafanya nini?
Il faut nafa kazi, il faut natumika sana na bose sana, il faut natokotesha kichwa sana ndio nife kazi ya kukaza.
Kazi. Convaincre batu. Est-ce que kupale yako hakuna siku mimi ashakwambia sema mara kama tena tena fa vile vyako usirudie kwangu?
Hapana, mère anaweza ni encourager sana.
Ah bon?
Mère anaweza ni encourager sana, endaka mu tournage, ananiambia wende ufanye video za bien, anaweza kanibarikia vraiment.
Lucio Boy. Mzee wangu hakuna jete basha kupiga mbao kasema hii muziki mimi naacha.
Ya mzee.
Mzee haiko moya, ni majeto na majeto. Una comprendre mzee wangu.
Yapo yapo. So tungali kwa White Officiel. White Officiel, uko COMEDIEN.
Yeah. Ndio.
Na la fois passée ulituambia kama unakuya njo ongoza.
Ndio.
Tupatie facteur hata mbili zi utaanza tumika nazo. Donc stratégie mbili zi utaanza tumika nazo zizitezifanya unaongoza donc mu carrière ya comédie. Donc zitatuma bengine wote wanapiga chini, wewe peke unaongoza. Tupatie tu facteur mbili hapo.
Donc mpeke.
Sasa tuko sema actuellement Fido, Fido.
Ndio.
Sasa Fido iko alaini. Ah, okay, tuambie stratégie mbili tutatumikisha pour que Fido umushushe wewe ukue yule yake.
Stratégie mbili. Donc stratégie ya kwanza ni kubose. Il faut na bose sana.
Lakini bengine banabosaka.
Ndio. Mais mabose donc kila mtu anaweza bose mfaso yake na zinazoa pishana sana. Donc ya kwanza kwanza ni kubose sana, il faut na bose sana. Unafaa kazi ya maana, hapana tu ile makazi za mtu anazoea ona ku TikTok, unaona video kama ya mafujo vya vile. Il faut unafanya video kwanza ya qualité ya bien. Unakaza mo maneno kwanza zitachekesha, soit kwa COMEDIEN, il faut unafanya maneno za kuchekesha. Ya pili unajikaza, unaheshimia nani? Unaheshimia nani donc ya réseau, donc gisi ya kuposte, unaheshimia video zote zako unaposte. Ko video utaweza poste na ko video hauwezi poste.
Yep.
Hata kama ulifanya video, kuko video yote angalia, so unaangalia bafani yangu wanapendaka vya hivi, il faut unafanya video za bafani yako wanapendaka pour que upate wengine bafani, hapana kuchanga changa ma video.
D'accord. Kwa plateforme yako ya TikTok, kusha kuwa babone bangapi actuellement?
Actuellement nishakuwa mu 51.7, 51.7.
Kilo d'abonnés. Ni kitu ya maana sana, courage sana. So na question ingine nilikuwa uliza hivi. Pourquoi ba COMEDIEN, presque ba COMEDIEN, banatumikishaka tu TikTok tu sana kuzidia zingine plateforme zote?
TikTok, donc TikTok banazoitumikisha sana juu najua application akose kwa saa hii ndio iko plus suivi. Juu zile application zengine ndio nazo kama unajulikana, lakini nazo uteza tumikisha, sio tunazoa tumikisha zote sana. Mais kuna kwaka ile TikTok yenyewe tunazoa tumikisha sana juu njo nakuwaka njo iko plus suivi kuzidia zile zengine kwa saa hii.
Ndiko plus suivi kuzidia zile zingine sai.
Ndio.
Ulituambia récemment pa kama uko na projet fulani uko na tayarisha.
Ndio.
Ambia tena mafan comme ça uwakumbushe ile projet.
Donc mimi niko natayarisha série jina njo Penzi la Dokta na Mzazi. Ni série ya mzuri sana yenye niko tu nalomba bafani yangu ba manager yangu ni support tu, bani support pour que le série toke bien. Juu mi peke siwezi weza, mi peke siwezi weza kabisa. Il faut nipate support pour que bitu biresir
Penzi la dokta na mzazi na mgonjwa.
na mgonjwa. Ndio.
Kisha vitakuwa tupatie tu scenario kidogo tusikie vitakuwa mwa ile couple.
Ah, kwa saa hii vraiment.
Msa Lucio akwe kamata ile role ya kuwa docteur.
Normal.
Donc gisi tu ushasikia TikTok, donc dokta ataanza pendana na mgonjwa. Ah, vyengine saa hii kuvisema vyote.
Kwe sheri donc kwe série itaanzia mpaka mwisho. Dokta atakuwa ngana pendana tu na mgonjwa, wala tuseme série kama par exemple itakuwa na episode 10 ni exemple.
Ndio.
Donc kwa itaanzia mpaka mwisho, docteur atakuwa ngana pendana tu na ule chéri.
Ndio.
Donc nani ule chéri atakuwa tu mgonjwa mpaka mwanzo mpaka mwisho ile ya.
Hapana. Si atakuwa kuwa pona.
Kisha mapenzi niendelee.
Mapenzi tu niendelee.
Oh.
Basi maana juga aligonjwa njo wapendane sana pona wanachana. Iko vile.
Sina ke mganga yeye anawake bo hivi mgonjwa wangu angali hapa hivi ndeza bouger. Sana pona tu bado zina vide.
Ata mapenzi tezendelea tu.
Acha nikumbushe wafana kama tuko ku 09 99 85 18 30, 09 99 85 18 30, 09 99 85 18 30. Maras kimbie pale, mtatupatia maoni yenu nye bafan, mtatuambia Mr White, mnamsikia, mnajitayarisha kisi mtamsupport parce que kama iko watayarisha série il faut beaucoup de choses, hein? Makuta mtamkula makuta mingi. Hata mfano ukisema Mr White, acha nikutilia hata $20 wala $50 ikusaidie mwile kazi, utaweza kuwa umemsupport sana kabisa na itakuwa kitu ya baraka sana. Mr White,
Oh.
tuko hapa na ba artiste.
Ndio.
Okay. Bafana wako na kuangalia parce que nisha partager déjà lien ya live ku TikTok ya Talent Pire. Ukiandika tu Talent Pire, tulifungula TikTok ya Talent Pire ya mpya, mtezi tuona pale kabisa. So tupatie kapela comme ça bafan bacheke kwa kidogo.
Ndio. Kapela kwanza kadogo.
Ndio.
Ah. Niongelea kwanza juu ya wale wa mere wanakia tupatia manyama usiku. Njoo na walete ugali.
Banaleta nyama kisha unaenda tafuta ugali wewe.
Utafutia wapi mundoto?
Mundoto.
Eh.
Banaleta mundoto.
Wale wa mere wale walozi.
Aha.
Wale wanakia kulisha mutu manyama usiku. Au mundoto.
Ushalota kula nyama master.
Mandio analota iko akula nyama, kisha kesho alamuka ajisikia na njo sumu limoya.
Ndio?
Donc artiste alikuwa na idée, mais comme on le dit toujours, il faut bosser.
Ah, okay.
Ndio.
Make uko bambia bamele mbo amukuleta bugali.
Njo nilikuwa napenda niulize. Sasa mwele wakati ya kuegisa kuuliza.
Nakuoblige ukule tu vya vinapatikana.
Wala ni danger, ni danger. So Mr White, ambia bafani kila kitu iko kuroho yako comme ça tukimbie na muda.
Danger.
Ndio.
Ambia bafani kitu iko kuweye, iko kuroho yako, bambie j'ai besoin de ça. Kuplan zote, kuplan zote yapo.
Ndio. Ya kwanza kwanza nabashukuru kwanza kunifollow mpaka nikeneza ile 50,000 abonnés iko facile.
Ndio. Ushajifollow kwa ku Talent Pire?
Ndio.
Esa kuonaka.
Si niliweza kufollow ile siku weza nitumia lien siku
Ehe. Na kila mtu mweshapatia aliyejikaze atufollow na mwesi aipatia aingie pale ku barre de recherche andike tu Talent Pire.
Ndio.
Talent Pire utatupata pale kabisa na tuko live.
Yengine na balomba tena support. Support vraiment nilomba sana juu ile série itakuwa série ya danger. Akosi njo itakuwa hata ya kwanza hapa Bukavu kuma série zenye yuko tarisha tarisha.
Bya kweli tu ndio ya kwanza.
Itakuwa ya kwanza. Ndio maana na balomba support donc wanisupport sana wa manager nayo hata vitu vinacheze turu mais wangalie hata hii kidogo tuangalie suta réaliser les séries.
Poa poa sana.
Aya.
So Mr White anasema msupport, mumfollow na ile série ulisabu kuambia kitapita njoo kwa YouTube, haiko ku TikTok.
Itapita ku platforme zangu zote.
Hey.
Ndio.
Okay, baki hauna chaîne YouTube.
Ndio.
Na hiyo ni White Officiel.
Ile ile tu.
WHITE kisha officiel.
Ndio.
Ukiandika WHIT na E kisha tuna séparer, unaandika officiel.
Ndio. Kisha séparation officielle.
Pale utakuwa unapata White Officiel, unajiabonner pale ku YouTube channel yake. Comme ça ile série unaipata pale. Kisha ile série utailancer wakati gani?